Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Profesa Mussa Assad amefika bungeni kufuatia wito wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhojiwa kwa tuhuma za kulidhalilisha Bunge. Profesa Assad aliwasili bungeni hapo majira ya saa 4:50 asubuhi ya leo na kushukia katika lango kuu la Waziri Mkuu au lango B na kisha kuingia ndani kwa ajili ya kujiandikisha na kukaguliwa kama wanavyokaguliwa wageni wengine waingiapo bungeni ama watumishi wa Bunge. Akiwa amevalia suti ya dark blue, shati jeupe na tai ya mistari mistari ya dark blue na mkononi akiwa amebeba begi dogo la mgongoni la rangi ya kijivu, alifanyiwa ukaguzi huo na maafisa usalama waliokuwa getini hapo na kuingia ndani ya viwanja vya Bunge akiongozwa na ofisa wa polisi. Akiwa mwenye uso wa utulivu huku akisalimia wapiga picha wa vyombo vya habari mbalimbali waliokuwapo bungeni hapo, Profesa Assad aliingia tena katika mashine ya pili ya ukaguzi na kukaguliwa kisha kuketi eneo la mapokezi akisubiri maelezo mengine. Ilipotimu saa 5:08, Profesa Assad alichukuliwa na maofisa wa Bunge na kupanda ngazi hadi ghorofa ya kwanza katika ukumbi wa mikutano wa Spika kukutana na kamati husika ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge iliyomuita. Ukumbi ukiwa kimya ukimsubiri kwa dakika kadhaa, Profesa Assad akiketi katika kiti chake na kisha mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka ambaye ni mbunge wa Tabora mjini akaanza kumkaribisha na kisha kuwashukuru wanahabari na kuwataka kutoka nje kamati ianze kazi yake. Kutoka bungeni jijini Dodoma, Mroki Mroki wa Daily News Digital. Spika wa Bunge Job Ndugai alimtaka Mkaguzi na Mdhibiti wa Hesabu za Serikali Profesa Assad kufika mbele ya kamati hiyo ya Bunge kujieleza kuhusu kauli yake aliyoitoa akiwa nchini Marekani. Akiwa nchini humo, CAG Profesa Assad alihojiwa na chombo kimoja cha habari cha nchini humo juu ya ripoti za ukaguzi ambazo zimekuwa zikifanywa na ofisi yake lakini hazifanyiwi kazi, pamoja na kuonyesha kasoro katika matumizi ya fedha za umma. Januari 7 mwaka huu, Spika Ndugai aliagiza CAG Assad kufika mbele ya kamati hiyo ili kujieleza kwa nini anaudhalilisha mhimili huo. Hata hivyo, kwenye mkutano wake na waandishi wa habari mwishoni mwa wiki, Profesa Assad alieleza kuwa majibu aliyoyatoa wakati akihojiwa hayakuwa na nia ya kulidhalilisha Bunge. Mbali na kueleza hivyo, Profesa Assad aliwaeleza waandishi wa habari kuwa ataitikia wito huo wa Spika Ndugai wa kufika katika kamati hiyo na leo ameamua kutekeleza.